Mapigano hayo yanadaiwa kusababishwa na mgogoro wa ardhi uliopo kati ya wakulima na wafugaji wa vijiji hivyo na hatimaye kutokea kwa mauaji hayo ambayo pia yameondoa uhai wa mtoto mdogo pamoja na mwanamke, kama anavyothibitisha mkuu wa wilaya Kilindi Abed Busalama ambaye ameongoza zoezi la kukusanya miili ya marehemu hao wakati alipotembelea maeneo yaliyofanyika mauaji hayo.
Miili mitatu ni ya vijana wanaume, mwili mmoja ni wa msichana wa makamo kidogo, halafu na mwili wa mtoto mmoja. Kwa ujumla ni maiti tano. Majeruhi ambao tuna taarifa nao hadi sasa ni majeruhi watatu, lakini tunaendelea kukusanya taarifa kwa sababu eneo lenyewe ni la kijiji, vijiji viwili, lakini ni eneo kubwa lenye misitu mingi, lenye nyumba ambazo zina mtawanyiko, haziko eneo moja. Kwa hiyo inawezekana kukawa na majeruhi ambao wako maeneo mengine, hata miili pengine labda ipo maeneo mengine.
Awali baadhi ya mashuhuda pamoja na ndugu wa marehemu wameelezea namna mauaji hayo yalivyofanyika kwenye maeneo na nyakati tofauti, huku wakiiomba serikali kuharakisha utatuzi wa mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 20 na kusababisha mauaji ya mara kwa mara.
Wamasai wamekuja wakaanza kuingia kijijini na kuanza kushambulia nyumba za wananchi na kuanza kuwapiga. Hatimaye wamemuua kijana wetu mmoja kwa jina anaitwa Musa Aba. Baada ya hapo wameondoka hapa, wameelekea wako sasa hivi wako kwenye pori linalo lenye ugomvi kati ya Wamasai na wafugaji na wakulima.
Tulipopita mbele kidogo tukashambuliwa kwa risasi. Mimi nikajua ni wale wale watu. Basi mimi nikachukua hatua, nikampigia OCCID tena nikamwambia kuna mauaji mengine, ndio wakaja tukaongozana mpaka hapo tukaingia, ndio tukaona wao ni wa kwanza kuona mwili wa kwanza pale, tukaja tukaona na mwili huu. Huyu ni mjukuu wangu. Yule pale marehemu anaitwa Bettina David, ni binti yangu. Mara ya kwanza walishambuliwa kwa risasi, baadaye ndio wakafanya mashambulizi hayo. Unaona haya ni mashambulizi ya panga.
Kiufupi, mkulima na mfugaji wote wanahitaji amani, kwa sababu tunajua kabisa kwamba amani ndio mafuta ya maendeleo kwa nchi yoyote. Kwa hiyo kidogo kuna dosari sasa imetokea. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba sisi ni kusisitiza kwamba kama viongozi kama hivyo wamepata taarifa na wengine watakao kuja kuongeza nguvu kwa ajili ya kurejesha amani, amani irejee kwa haraka.
Pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wilayani humo kuimarisha ulinzi katika maeneo hayo, pia mkuu wa wilaya Kilindi Abel Busalama amezitaka pande zote mbili kusitisha mapigano na kusalimisha silaha zao ili utatuzi wa mgogoro huo ufanyike kwa njia ya amani.
Wito tunaotoa kwenye pande mbili zinazosigana hizi ni kuacha mapigano haya mara moja. Mapigano haya hawezi kusaidia katika kuponyesha majeraha ambayo yanatokana na huu mgogoro wa ardhi kati ya vijiji hivyo viwili. Kwa hiyo tunaomba wote ambao wanazunguka na silaha katika mapori na maeneo mbalimbali ya Elerai na Kibirashi waweze kuweka silaha chini na kuweza kuingia katika nyumba zao. Sisi kamati ya usalama ya wilaya tunaendelea kulifanyia kazi.